Asante Mheshimiwa Luhaga Mpina, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa usambazaji na ugawaji wa mbolea katika msimu wa kilimo wa 2022-2023 uligubikwa na changamoto nyingi ikiwemo wakulima kuuziwa mbolea feki, mbolea nyingi kutoroshwa, lakini wakulima wengi kupelea mbolea. Je, na kusababisha hasara kubwa. Je, katika msimu huu wa kilimo wa 2023-2024 serikali imejipanga vipi kuzitatua changamoto zilizojitokeza mwaka jana na kuleta hasara kubwa kwa wakulima?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Luhaga Mpina kama ifuatavyo. Kwanza nikiri, tulivyoanza mfumo wa ruzuku kulikuwa na changamoto. Changamoto zilikuwa nyingi Mheshimiwa Mwenyekiti. Tulikuwa na changamoto ya mfumo wa distribution, lakini vile vile changamoto ya waagizaji wa mbolea kuamini kuwa serikali itawalipa, changamoto ya watu kutokuwa waaminifu. Nataka nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote, mkifanya tathmini ya mwaka jana na mwaka huu, changamoto zilizokuwepo mwaka jana nyingi zimetatuliwa na serikali, na tutaendelea kuboresha mfumo wa ruzuku kila siku kwa sababu changamoto zinajitokeza mpya kila kukicha. Mfano, mwaka huu tumekumbana na changamoto ya baadhi ya wafanyabiashara kwenda kuanza kutafuta njia ya kutorosha mbolea kwa sababu wameshindwa kuiba ndani ya mfumo, wameshindwa kuingiza takwimu hewa, sasa wameanza kutaka kutorosha katika boda, na mkoa wa Songwe umetusumbua sana na mkoa wa Kigoma. Na nataka nitaarifu bunge lako, tumewakamata wafanyabiashara ambao walikuwa wanataka kutorosha mbolea kwa njia ya barabara, na sasa hivi wamepandishwa mahakamani kwa makosa ya uhujumu uchumi. Niwaendelee kuwaambia Watanzania na wakulima kwamba serikali itaendelea kuboresha mfumo, hatutouacha mfumo wa ruzuku kwa sababu tunaamini kwamba tuna wajibu wa kuwasaidia wakulima wadogo na tutaendelea kukabiliana na changamoto zinazojitokeza. Hauwezi kufananisha changamoto za mwaka jana na mwaka huu. Mwaka huu hakuna changamoto ya usambazaji, tumehusisha vyama vya ushirika, tumehusisha halmashauri husika katika usambazaji wa mbolea, tumeendelea kujenga mfumo kwa kutumia wenzetu wa IGA kuongeza security kwenye mfumo wetu ili kupunguza matatizo yaliyokuwepo mwaka jana. Kwa hiyo naamini kwamba tutaendelea kuboresha mfumo wetu siku zinavyozidi kwenda.
Mheshimiwa Kunti, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na mimi kunipatia nafasi nimuulize Mheshimiwa Waziri swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye majibu ya msingi ya Mheshimiwa Waziri amesema kwamba kuna kampuni tatu ambazo serikali ilishatoa maelekezo kwa ajili ya kufungasha mbolea kwenye kilo 5, 10 na kadhalika. Lakini mpaka sasa ni kampuni moja tu ambayo ndio imeanza kufunga mbolea kwa hivyo vifungashio vidogo vidogo. Lakini na yenyewe imeenda kufungasha, imefanya hujuma, imeweka na mbolea ambayo haistahili, wamefunga. Nini kauli ya serikali kwa makampuni haya ambayo tayari serikali imetoa maelekezo kufungasha mbolea kwenye vifungasho vidogo vidogo, wasipotekeleza hili kwa wakati, ili wakulima wetu waweze kupata mbolea na iweze kutumika kwa kuleta tija katika kwa wakulima wetu?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa, nadhani labda kwenye wakati najibu Mheshimiwa mbunge hakunielewa vizuri. Nimesema kampuni tatu zimeshaanza kufungasha, tatu ambazo ni ETG, Yara na Minjingu. Kati ya hizi tatu ni moja ndio tumeikuta na tatizo katika mikoa miwili, mkoa wa Tabora na mkoa wa Iringa, na tunaendelea kuyahamasisha makampuni yote yaendelee kufungasha katika ujazo mdogo mdogo. Na ni vizuri waheshimiwa wabunge tukafahamu kwamba segment inayotumia mbolea kilo 1 na segment inayotumia mbolea kilo 5 ni maeneo ni wakulima wadogo wadogo wa bustani ambao sio sehemu kubwa, na tujue kwamba hii ni biashara. Kwa hiyo tutaendelea kuwahamasisha. Lakini vile vile wizara sasa hivi tumeiwezesha TFC ili TFC, kampuni ya serikali, ifanye kazi kubwa ambayo makampuni binafsi hayaoni maslahi makubwa katika eneo hilo, na TFC hivi karibuni na yenyewe itaanza kufungasha katika vifungashio vidogo vidogo ili wakulima waendelee kupata huduma wanayotaka.